Kitabu cha Nabii Mika. Mika aliishi katika mji mdogo ulioitwa Moresheti katika ufalme wa kusini wa Yuda, karibu na kipindi kile kile na Isaya. Falme za Israeli za kaskazini na kusini zilikuwa zimeshagawanyika zamani, na zote mbili zilikuwa zikikiuka masharti ya agano lao na Mungu wa Israeli. Kwa hivyo Mika alionya kwamba Mungu ataleta himaya kubwa ovu ya Ashuru kuangamiza ufalme wa kaskazini na kuuzingira mji wa Yerusalemu. Pia alionya kwamba baada ya Ashuru, Babeli italeta maangamizi makubwa zaidi. Kama manabii wote, Mika alinena kwa niaba ya Mungu kuishutumu Israeli. Au kama anavyosema katika sura ya 3, nimejaa nguvu kwa Roho wa Bwana, nimejaa hukumu na uwezo, nimhubirie Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake. Na kwa hivyo sehemu kubwa ya kitabu hiki inaangazia shutuma za Mika na maonyo yake kuhusiana na hukumu ya Mungu dhidi ya Israeli. Lakini Mika pia alikuwa na ujumbe wa tumaini uliokuwa kinyume cha maonyo hayo kuhusu urejesho ambao Mungu ataleta baada ya hukumu yake. Na ukizama katika kitabu hiki pamoja nasi, utaona jinsi yote hayo yanavyowasilishwa. Sehemu mbili za kwanza za kitabu hiki zinazungumzia kwa kina shutuma na maonyo ya Mika dhidi ya Israeli na viongozi wake. Sehemu ya kwanza inaanza na maelezo ya kishairi kuhusu Mungu akijitokeza juu ya Israeli kama vile alivyofanya kwenye mlima Sinai. Kuna moto, moshi na tetemeko la ardhi. Lakini wakati huu hajaja kufanya agano. Amekuja kuleta hukumu yake dhidi ya Israeli kwa sababu ya uasi wao wa zaidi ya miaka 500. Mika anataja miji kadhaa ya Israeli iliyo na hatia ya uasi huo wote. Mungu anakuja kukabiliana nayo. Lakini kwa nini hasa? Mika anawashutumu viongozi wa Israeli. Anasema wametajirika kupitia wizi na tamaa. Anagusia simulizi ya jinsi Ahabu alivyoiba shamba la mizabibu la kifamilia kutoka kwa Naboti katika Wafalme wa Kwanza sura ya 21. Lakini pia ni kwa sababu manabii wa Israeli ni mafisadi. Ni wepesi sana kutoa ahadi za ulinzi wa Mungu kwa mtu yeyote anayeweza kumudu kuwalipa. Mika anasema hapana, Mungu ameondoa ulinzi wake kutoka kwa Israeli. Katika sehemu ya pili ya shutuma, Mika anaelezea kwa undani jinsi viongozi wa Israeli na manabii wanavyotenda udhalimu mkubwa kwa ushirikiano. Wanaendesha taifa la Israeli kupitia rushwa, wanapindisha haki ili kuwapendelea matajiri, na maskini wanapokonywa ardhi yao, usalama wao na matumaini yao. Na yote hayo ni ukiukaji wa sheria za Torati ambazo zinatangaza kuwa ni kinyume cha sheria kuuza ardhi inayomilikiwa na familia, hata kama familia hiyo ni maskini. Hivyo tunagundua kwamba hukumu ya Mungu itachukua mfano wa taifa dhalimu litakalokuja kuangamiza ufalme wa kaskazini pamoja na Yerusalemu na hekalu lake ambalo litabakia kuwa magofu. Sasa, hayo ni maonyo makali sana, lakini huo si mwisho wa kila kitu. Kila moja ya sehemu hizi za onyo inahitimishwa kwa ahadi ya kuvutia ya tumaini. Hivyo kwanza, kuna shahiri kuhusu jinsi Mungu alivyo kama mchungaji atakayewaokoa na kuwakusanya kondoo wake, ambao ni mabaki ya watu wake, na atawarudisha wote kwenye malisho mazuri na kuwa mfalme wao kwa mara nyingine tena. Sehemu ya pili ya maonyo inahitimishwa kwa kuangazia taswira ya hekalu la Yerusalemu lililoharibiwa. Na Mika anasema hali hiyo haitadumu. Siku moja Mungu ataliinua hekalu lake, atalijaza na uwepo wake na kuujaza mji na mabaki ya watu wake. Na kwa hivyo kusudi la Mungu ni kuifanya Israeli kuwa mahali ambapo mbingu na dunia zinakutana ili mataifa yote yatiririke kwenda Yerusalemu, ambapo Mungu anakuwa mfalme wa mataifa yote na kuleta amani duniani. Sasa, mashairi hayo mawili ya mwisho ya tumaini yana nguvu sana, na sehemu inayofuata ya kitabu hiki inayaendeleza zaidi katika mfululizo wa mashairi yenye muundo wa kuvutia yanayozungumzia tumaini la baadaye la Israeli na mataifa. Tunafahamishwa kwamba baada ya shambulio la Waashuru, Israeli itatekwa na kupelekwa uhamishoni Babeli. Lakini wakiwa Babeli, Mungu atawarejesha watu wake na kuwarudisha katika nchi yao. Kisha tunafahamishwa kuwa katika Yerusalemu mpya atakuja mfalme mpya wa Kimasihi kutoka katika ukoo wa Daudi. Atazaliwa Bethlehemu na kisha atatawala watu wa Mungu waliorejeshwa katika mji wa Yerusalemu. Hatimaye, katika ufalme huo wa Mungu wa Kimasihi, mabaki waaminifu wa watu wa Mungu watakuwa baraka kati ya mataifa. Lakini wakati huo huo, Mungu ataleta haki yake ya mwisho na kuuondoa uovu kutoka katika ulimwengu wake. Sehemu ya mwisho ya kitabu hiki inarejea kwenye ruwaza ya maonyo yakifuatiwa na tumaini kama tulivyoona katika sehemu za kwanza. Mika kwa mara nyingine tena anaweka wazi desturi dhalimu za kiuchumi za viongozi wa Israeli na jinsi zinavyoharibu taifa la Israeli na watu wake. Na hapa Mika anatoa maneno yake maarufu yanayoelezea kwa ufupi maana ya Israeli kumfuata Mungu wao. E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako? Kutenda haki na kupenda rehema na kuenenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Na ni mambo hayo hayo ndiyo Israeli haikuwa ikifanya, na kwa hivyo itaangamia. Hata hivyo, kitabu hiki kinafikia tamati na ujumbe mwingine wenye nguvu wa tumaini. Israeli inafananishwa na mtu aliyekaa peke yake kwa aibu na ameshindwa. Ni taswira ya wazi ya uangamizo na uhamisho wa Israeli. Na mtu huyo anatazamia rehema ya Mungu na anamuomba Mungu amsikilize na amsamehe. Lakini kwa nini Mungu awasikilize na awasamehe watu hao wasio na imani na waasi? Mshairi anatoa sababu mbili. Kwanza, kwa sababu ya tabia ya Mungu. Ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe dhambi na kuliachilia kosa la uasi? Anajua kwamba rehema ya Mungu ina nguvu zaidi kuliko hasira yake au hukumu yake. Na sababu ya pili ni kwa sababu ya ahadi za Mungu. Anasema, utabakia kuwa mwaminifu kwa Yakobo, nawe utamwonyesha Abrahamu upendo wako wa agano kama ulivyoahidi siku za kale. Sasa, hayo ndiyo maneno ya mwisho ya kitabu hiki. Ni dokezo la ahadi za agano alizotoa Mungu kwa Abrahamu na familia yake hapo awali kabisa katika kitabu cha Mwanzo, kwamba mataifa yote yatapata baraka za Mungu kupitia familia ya Abrahamu. Lakini ili iwe baraka kwa mataifa, Israeli lazima kwanza wawe waaminifu kwa Mungu wake. Na kwa hivyo hiyo inatuonyesha kwa nini kuna ruwaza ya hukumu na tumaini katika kitabu cha Mika. Ikiwa Mungu atabariki mataifa kupitia Israeli, basi lazima akabili na ahukumu uovu miongoni mwa watu wake. Lakini hukumu yake ndiyo inayopelekea tumaini, kwa sababu upendo na ahadi ya agano la Mungu vina nguvu zaidi kuliko uovu wa wanadamu, na kusudi lake kuu si kuangamiza, ni kuokoa na kurejesha. Au kama inavyosemwa na mistari ya mwisho ya kitabu hiki, Mungu hufurahia upendo wa agano. Kwa hivyo atarejea na kutuhurumia, atayakanyaga maovu yetu, naye atazitupa dhambi zetu zote katika vilindi vya bahari. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika kitabu cha Mika.